Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine tena hii hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha vyema kabisa Jumamosi njema hii hapa ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa katika vichwa vyetu vya magazeti vya mbele na nyuma, uweze kujua nini ambacho kinaendelea nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji. Na tuanze na gazeti letu la Mwananchi kama kawaida, hapa wanatuambia kwamba kitanzi cha maharamia wa sukari, wanasema mswada wa sheria kudhibiti ulanguzi wa bei, na kuambia uingizaji na usambazaji wapitishwe rasmi bungeni. Mawakala sasa watambuliwa na idadi kwenye kila mkoa, wenye viwanda wamepewa masharti. Hofu ya utekaji ya tanda, familia ya Sativa ya subiri, wanafunzi feki 17 walivyodakwa chuo kikuu out wakifanya pepa. Mahakama yaionya serikali kesi ya madai ya ukahaba. Mabalozi kujadili uwekezaji wa bodi. Ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Nipashe wenyewe wanatupasha kwamba serikali katika hoja za uwekezaji imewaita mabalozi watete. Pia wanasema watu karibia 20,000 watibiwa katika kliniki ya Makonda Arusha. Mbowe atamba, Chadema inachukua uongozi wa nchi. Lema ulevi wa kupindukia unatesa nchi. Simba Day kuvunja rekodi msimu huu. Wanasema Rayvanny hawezekani tena. Padi pamoja na wenzake wa 8 kizimbani shtaka la kumuua mwenye albino. Majaliwa aagiza waajiri wanaokiuka wajibu washtakiwe. Sawa, Nipashe hili hapo ukurasa wa nyuma natuambia kwamba Simba Day kuvunja rekodi katika msimu huu. Uongozi watangaza sherehe na tarehe rasmi ya tamasha hilo, yapanga kuvunja rekodi na kuwashangaza mashabiki katika utambulisho wao. Yanga Sport Club yafunga usajili mpya, Pacome kuongezwa mkataba. Nipashe hili hapo wanatuambia hivyo. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine. Tunakutana na gazeti hili hapa la Habari Leo, wenyewe wanatuambia kwamba neema kwa wanafunzi wananchi karibia 250,000 wanufaika mikopo ya elimu ya juu. Bilioni 228 zatengwa katika mkopo wa asilimia 10. Majaliwa atoa maelekezo mahususi utekelezaji wa bajeti kuu. Padi na wenzake 8 kizimbani mauaji ya albino. Maabara Mloganzila ya paa kwa ubora kimataifa, wala rushwa kwenye uchaguzi kubanwa kisheria. Ukurasa nyuma gazeti lako hili wanakuambia Simba yanaswa wawili Afrika Magharibi. Yanga Pacome haendi popote. Majaliwa apigilia msumari Africon 2027. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike uhuru wetu huu hapa wa Tanzania. Tunaambiwa kwamba Majaliwa anasema serikali kutoa mikopo ya bilioni 228. Kambi ya matibabu katika mkoa wa Arusha haijapata kutokea. Muswada kuwaminya watu wa rushwa katika uchaguzi wawasilishwa bungeni. Dr. Biteko atoa maagizo mazito kwa wakandarasi. Uhuru wanakuambia Dr. Samia ni mgeni rasmi maadhimisho dawa za kulevya. Paroko baba mzazi wa Asimwe kizimbani tuhuma za mauaji. Uhuru ukurasa wa nyuma anakuambia kumekucha, mpango mkakati African 2027. Hapa anakuambia pia mastaa wa tennis England watolewa. Simba Day kufanyika Agosti 3. Moja kwa moja tukashike Taifa Tanzania. Majaliwa afafanua bilioni 346 za WB katika ardhi ni mradi wa miaka 5 unaogusa halmashauri 67 na mikoa 26. NMB anakuambia kuhudumia, anakuambia uoneshaji karibia 3,000 wananchi 800,000 Sabasaba. NEMC yaonyesha kidole wachimbaji matumizi ya zebaki. Simba Day kufanyika Lupaso Agosti 3. Aha. Ukurasa nyuma hili hapa Taifa Tanzania wanakuambia Simba Day kufanyika Lupaso Agosti 3. Falcon amtabiria makubwa chama. Ripoti ya wachezaji Singida Black mikononi, anakuambia mwa Uchebe.
Wamachinga hili hapa wanakuambia polisi yatangaza kiama warithi silaha za ndugu, atakayekutwa nayo kutupwa jela miaka 15 au faini ya milioni 10. Kampuni za ulinzi zapigwa marufuku kutumia gobole. NMB Sabasaba kuhudumia waoneshaji karibia 3,000, wananchi 800,000 kwa siku 16. Kesi ya watuhumiwa mauaji Asimwe yapigwa kalenda. DAWASA kupeleka kicheko Msumbiji waanza uchimbaji visima. Serikali kupunguza wingi wa tozo pamoja na kodi. Ukurasa nyuma anasema Azam FC yashusha mtaalamu wa tiba za viungo, Pacome yupo sana Yanga. Simba Day kufanyika Agosti 3 kwa Mkapa. TFF yapongeza Asenga. Hili hapa Mwana Habari wanakuambia serikali imetenga bilioni 787 mkopo wa wanafunzi. Hapa wanakuambia pia NEMC yaimiza matumizi salama zebaki kulinda afya pamoja na mazingira. Heshimuni matumizi ya fedha za miradi. Huyo ni Dr. Biteko anakuambia hivyo. Mwanahabari ukurasa nyuma wanasema PSG yalianzisha tena kwa Rashford. Simba Day 2024 yatangazwa rasmi ni Agosti 3. Chelsea akili yote kwa Brazili. Twende moja kwa moja tukakamata gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, hili hapa ni gazeti lipi? Hili hapa la Mwanahabari tumeshalikamata mpenzi mtazamaji. Taifa Tanzania, Majaliwa fafanua bilioni 346 za WB katika ardhi. NEMC waonyeshiwa kidole wachimbaji katika matumizi ya zebaki, mpenzi mtazamaji. Na tukamaliza na gazeti basi hili hapa la michezo pamoja na burudani. Hili hapa ni gazeti letu la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanatuambia nini Jumamosi ya leo? Mwanaspoti wao wanasema kwamba Tish Balala anakuambia aletewa chuma, ishu ya kocha iko hivi, Nabi amwanika Inonga, muda wa hesabu kali Euro. Wapo anakuambia Guede sasa aliamsha Yanga. Sawa. Leo Jumamosi ni Ujerumani pamoja na Denmark mida ya saa 10, saa 4 usiku kumradhi, Signal Iduna Park pale. Sawa. Basi magazeti ndio hayo niko nimekuandalia leo hii hapa siku njema kabisa ya Jumamosi, tarehe ni 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV, wewe endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.